Ya kuingia kuzindua kampeni ambao rasmi Adela ni natangaza hapa kwenye jana na leo kwamba kampeni zangu tazizindua rasmi tarehe 9 mwezi wa 9.
Tarehe 9 mwezi wa 9.
Tarehe 9 mwezi wa 9 ndio nitazizindua kampeni zangu pale jimbo la Kigoma mjini katika viwanja vya Mwanga Community Center, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba mama yangu mlezi Zuchu ndio atakaye kwenda kunisindikiza katika uzinduzi. Wasanii waliojitolea wako zaidi ya 25. Nitakuwa na Zuchu, nitakuwa na Billnass, nitakuwa na D-Voice, nitakuwa na Mzee wa Bwax, nitakuwa na Mario. Ni kundi kubwa la wasanii ambao wamejitolea kuja kunisupport kwenye uzinduzi pale Mwanga Community Center kuanzia saa 7 mchana mpaka mida ambayo serikali itasema sasa inatosha. Sijui kama unanielewa. Sasa kabla sijaenda kwenye kuzindua kampeni, nimekaa na madiwani kikao. Diwani kata hii, mimi bwana kiongozi, nataka 1 2 3, wewe 1 2 3, huyu 1 2 3. Kwa hiyo nazijua shida za kila kata kupitia madiwani na kwa kuziona, kwa sababu mimi mwenyewe sikwetu pale, kwa kuziona mimi mwenyewe 99% madiwani wanataka barabara kwenye kata zao. Na ndio maana nimeamua kuitwa kibarabara kwa sababu hiyo ndio mzigo nilionao. Na uzuri barabara Adela ukiijenga haijifichi. Kwa hiyo risk ambayo nimeibeba ni kwamba lazima nitapambana kwa nguvu zangu zote, kwa sababu usipojenga barabara hakuna chochote utamhadisia mtu, ataona haujajenga barabara.
Inaonekana.
Kwa hiyo ni barabara. Lakini kuna kata zingine, kwa mfano kuna kata moja inaitwa Katubuka. Hiyo kata Oscar, wataalamu wetu walikusanya maji kutoka kwenye milima kama minne, alafu wakaelekeza sehemu. Sasa yale maji sehemu walipoelekeza yameshindwa kupata njia salama, kwa hiyo yameanza kuingia kwenye nyumba za watu.
Nyumba za watu.
Kwa hiyo yametengeneza mafuriko ambayo ni kama ya kutengenezwa, sio kama unanielewa.
Yeah.
So kuna shida kama hizo, ni kuhakikisha yale maji yanapata njia na kwenda ziwani. Kwa kuna baadhi ya shida ambazo hizi ni shida za kawaida ambazo ziko kwenye kata.
Maeneo tofauti.
Kuna kata wanataka kituo cha afya, kuna kata wanataka hivi, lakini 99% wanataka barabara, wanataka kupandisha hadhi ya nyumba zao.
Mbunge aliyekuwepo hapo pia alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Hakutengeneza barabara.
Yeah.
Unadhani nini kilimfanya yeye asizijenge hizo barabara, na wewe unaweza kuja kuzijenga?
Yeah. Kila mbunge ana vipaumbele vyake. Unaona ukiwa mbunge, unaona mimi kipaumbele changu ni barabara. Kuna mtu mwingine angekuja pale Kigoma angesema mimi ni uvuvi. Kuna mwingine angesema hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa na vipaumbele vyake na amevifanya kwa kadri ambavyo ameweza. Mimi nataka nihakikishe mama yangu Samia Suluhu Hassan anatutoa kwenye vumbi, anatutoa mavumbini, anatutoa korongoni, tutengeneze barabara. Nikipata kilomita 80 peke yake zinatosha kwa kukatakatwa kwenye mitaa yangu yote na nikawatoa vumbini. Ina maana huko mbeleni nikitokea tena ukiambia jamani barabara niliahidi na nimeleta, zinafoka zinaonekana. Sijui kama unanielewa Bi Adela. Kwa kila mtu ana vipaumbele vyake.
Yeah.
Pamoja na tutaweka nguvu kwenye elimu, kuhakikisha tunapata madarasa ya kutosha, tunapata madawati ya kutosha. Tutaweka nguvu kwenye afya kuhakikisha tunapata vituo vya afya, tunapata zahanati za kutosha, lakini sio vituo tu, na kuhakikisha dawa zinaingia kwenye hivyo vituo. Umeelewa? Na kuzisimamia, kwa sababu kuna muda serikali inaleta dawa, wataalamu wanazitoa zile dawa mle ndani, wanaenda kuziuza kwenye maduka ya nje. Mtu akienda pale anakosa dawa.
Baadhi ya wataalamu ambao sio wa
Tutalinda waaminifu.
Waaminifu, yes.
Yes. Yeah.
sawa, kwa sababu tuko hapa mpaka saa 2 kamili za usiku.
Ndio.
Naam.
Huyu mbunge tutarejea naye, mgombea ubunge
Tutarejea naye baada ya taarifa ya habari. Tushikilie hapo hapo.
Yeah.
Yeah, tuko naye mbunge wa
Oscar
tuna
Kigoma.
umeisha?
mteule. Niko vizuri, niko vizuri, tuko.
Uko vizuri.